Leo tumekuwa na tukio moja kubwa sana la uzinduzi wa mafunzo kwa wataalamu wetu wa sekta ya afya ikijumuisha madaktari na wauguzi. Mafunzo haya tunashukuru sana ofisi yetu ya wilaya ikishirikiana na wadau wetu wa maendeleo, shirika la KOFIH ambalo linatoka nchini Korea, lakini wacha wetu wa TSPF, lakini hali kadhalika na Engender Health. Hao wameshirikiana na halmashauri ya wilaya ya Kisarawe kuhakikisha tunafanya mafunzo haya kwa lengo la kupunguza vifo vya mama na watoto, lakini inaenda mbali zaidi katika masuala zima ya maambukizi, swala zima la uzazi wa mpango na mambo mengine mtambuka. Binafsi nikiwa kama mbunge wa jimbo hili nimefarijika sana katika shughuli hii yetu ya leo na uzinduzi wa mafunzo haya ambayo yatadumu takriban wiki mbili kwa lengo la kuwapa uwezo wa kufanya kazi zao. Kubwa zaidi ni waombe hasa wataalamu wetu waweze kuzingatia mafunzo haya katika kipindi hichi watayopata mafunzo haya kwa lengo kubwa. Tunajua kwamba mara baada ya mafunzo haya tutaweza tukapata mafanikio makubwa sana hasa katika upande wa chanjo, lakini hali kadhalika upande wa kuwa na mikakati mizuri jinsi gani wataweza kupunguza vifo vya mama na watoto. Nishukuru sana wadau wetu wa maendeleo hawa KOFIH na wenzao kwa kazi kubwa wameendelea kuifanya katika wilaya yetu, lakini kubwa zaidi kuendelea kuwaomba kwamba waendelee kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndani ya wilaya ya Kisarawe kwa lengo la kuwasaidia wananchi wa wilaya ya Kisarawe wapate afya bora kwa ajili ya kujenga uchumi wetu na mustakabali wa taifa letu.
Kuanzia 2016 tukiwa na vifo 15 mpaka leo tumemaliza mwaka jana tukiwa na vifo vitatu, lakini tunaongelea sasa hivi kutoka vifo 15 mpaka vifo viwili kuanzia Januari mwaka huu mpaka mwezi wa 10, ukizingatia na idadi ya wajawazito waliohudumiwa 4,480 kutoka kwenye lengo la wizara ambao ni 3,610. Lakini pamoja na idadi kubwa hiyo, lakini tumefanikiwa kupunguza vifo kutokana na uzazi mpaka vifo viwili. Lakini lengo letu kubwa sisi ni zero maternal death.
Kisarawe ni sehemu moja ya kati ya halmashauri 6 za mkoa wa Pwani ambazo zinafadhiliwa na huu mradi ambao lengo lake kubwa ilikuwa kupunguza vifo vya mama na mtoto. Kati yake kuna vituo 4 vya afya ambavyo vinafadhiliwa kwenye kuimarisha miundombinu ya ujenzi pamoja na vifaa tiba na huduma zingine. Kwa ujumla, kama halmashauri inapokea usaidizi katika habari ya mafunzo ya watumishi na huduma na kuimarisha huduma za kijamii. Leo tumekuja hapa kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa mafunzo ya mwaka huu ambayo yanawahusisha wataalamu wa afya ngazi za zahanati kwa ajili ya afya ya huduma ya uzazi ya msingi, ambazo naenda kuimarisha uwezo wao wa kuwasaidia wazazi kujifungua salama na kuwasaidia watoto kuwa na mwanzo salama. Kwa mwaka huu watafundishwa watu 30, lakini kwa kipindi chote hiki ni zaidi ya watumishi 400 kutoka mkoa wa Pwani wameshiriki aina hiyo hiyo ya hayo mafunzo. Tunashukuru kwamba Kisarawe kwa kupitia hayo mafunzo na uwezeshaji kwenye miundombinu wameweza kuboresha huduma zao hata na kupunguza vifo vya mama na mtoto kutoka 15 mwaka 2016 na leo mwaka huu wana vifo 2. Tunaamini jitihada hizo zitaendelezwa na watu wa ndani haswa, ndio maana tunaamini serikali ina nguvu na hao watumishi wa serikali ambao wanafundishwa, tunaamini wataendeleza hizo huduma vizuri hata baada ya mradi kuisha.
Kupitia mafunzo haya sasa wahudumu wa afya wilaya Kisarawe tunapata ujuzi mkubwa zaidi kuweza kuwaokoa na kuwasaidia hawa wamama wajawazito.
Tunawashukuru wadau kwa kutuletea haya mafunzo. Haya mafunzo yatatujengea uzoefu na kupunguza na kumaliza vifo vya watoto wachanga na mama wajawazito.